Mwezi huu,
Yes.
this is prophetic word of this month.
Amen.
This is prophetic word of this March 2021.
Amen.
Kila aliye mrefu wa kimo asipokubali kunyenyekea mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba atakatwa. Prophetic word wa mwezi wa tatu, Isaya 10:33. Kila aliye mrefu wa kimo atashushwa. Kila aliye mrefu wa kimo atakatwa.
Amen.
Isaya 10:33. Ngoja nikusomee. My God, my Lord. Hallelujah. Say fire. Ori abasebele. Mstari wa 33 Isaya 10. Biblia inasema hivi. Angalia Bwana, Bwana wa majeshi. Maana yake huu ni mwezi wa vita. Anasema angalia Bwana, tena akaongeza Bwana wa herufi kubwa, Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha. Matawi ya wachawi. Bwana atakata matawi kwa nguvu, sio polepole, kwa nguvu. Atakata matawi kwa nini? Kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu za kutisha. Kwa nguvu za kutisha. Nao walio warefu wa kimo watakatwa, nao walioinuka wataangushwa chini. Ao matawi ya washirikina, matawi ya wachawi, matawi ya watu wowote ambao walikuwa juu yako. Kuna watu mko ofisini, lakini kuna watu wako juu yenu wanawanyanyasa. Wape taarifa mwezi huu, mwambie baba yangu kasema, la sivyo uwe mnyenyekevu, maana utakatwa, utaanguka chini.
Yes. Yes. Woo!
Sikiliza, leo kuna watu wameonea sana wapendwa. Kuna watu mabosi wao, kwa sababu yeye ni bosi anajiona yeye ni Mungu. Nataka nikwambie kuna viongozi wamejisahau, kuna wakurugenzi wamejisahau, kuna mabosi wamejisahau. Kwa nafasi zao na heshima wanazopewa wakajijua wao ni Mungu, wao ni miungu. Nataka nikwambie mmedanganyika. Mwezi huu kama una position yoyote ya juu, usimtese mtoto wangu, kwa sababu utakatwa, utakatwa, utakatwa.
Yes. Woo! Chini.
Anasema Isaya 10:33, angalia, angalia Bwana, Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha. Nataka nikwambie kuna watu mmenyanyasika kwenye ajira zenu, mmenyanyasika kwenye position zenu. Wengine mnatakwa kirushwa za ngono. Bosi ili akupe mshahara kwa anataka rushwa ya ngono, umemkataa leo amekushusha mshahara. Nataka nikwambie mwezi huu mwambie baba yangu kanituma, nirudishe kwenye nafasi uliyokuwa nayo, nirudishe kwenye mshahara niliyokuwa nayo, kwa sababu utakatwa. Nataka nikwambie mwezi huu wa tatu, kila aliye mwenye kimo, kila walio warefu wa kimo, wao walijiona wako juu, ni warefu wa kimo, wamesahau kwamba wao hawawezi kufika kwenye kiti cha enzi, wamesahau kwamba wao hawawezi kuwa kama mbingu.
Amen. Yes. Yes. Woo! Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna aliye mrefu kuliko wao, naye anaagiza ya kuwa Bwana majeshi asema hivi, nyie mlio warefu wa kimo mtakatwa na mtaangushwa chini.
Ndio. Yes. Woo! Woo! Amen.
Nataka nikwambie wanaokutesa hawakujua unaye Mungu, hawajajua unaye Mungu. Wataambiana kwamba wewe uchezewi. Watoto wa Mungu hawachezewi, watoto wa Yesu Kristo hawachezewi, wana wanaongozwa na Roho hawachezewi. Tunataka ijulikane ya kuwa Mungu wa Eliya anajibu kwa moto.
Woo!
Na ijulikane mwezi huu, na ijulikane mwezi huu, na ijulikane mwezi huu, na ijulikane.
Yes! Woo! Woo! Yes. Amen. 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 Amen.
Na wale walio wanyenyekevu, ni wakati wenu wa kuinuliwa mwezi huu. Nasema na wewe uliye mnyenyekevu, ni wakati wako wa kupata promotion.
Yes. Amen.
Ni wakati wako wa kupata promotion.
Amen.
Ni wakati wako wa kupata promotion.
Amen.
Mwezi wa tatu unainuliwa uliyekuwa chini.
I receive.
Nasema unainuliwa uliyekuwa chini.
I receive.
Mwezi wa tatu unainuliwa uliyekuwa chini.
I receive. In Jesus' mighty name. Power.
Machozi yatakuwa mbali na wewe. Huzuni utakuwa mbali na wewe.
Amen.
Uchungu utakuwa mbali na wewe.
Amen.
Kuonewa kutakuwa mbali na wewe.
Amen.
Disappointment zitakuwa mbali na wewe.
Amen.
Kejeli zitakuwa mbali na wewe.
Amen.
Dhihaka itakuwa mbali na wewe.
Amen.
Mateso na magonjwa vitakuwa mbali na wewe.
Amen.
Misiba na mauti vitakuwa mbali na wewe.
Amen.
Utakuwa ni mwezi wako wa kuinuliwa.
Amen.
Utakuwa ni mwezi wako wa kuinuliwa.
Amen.
Mwezi wako wa kuinuliwa.
Amen.
Mwezi wako wa kupiga hatua.
Amen.
Mwezi wako wa kwenda mbele. Mwezi wako wa taarifa zako kuwa njema.
Amen. Woo! Amen.
Hey, nataka nikwambie barua zile zile zilizoandika mabaya yako na kwa lugha ile ile iliyotumika kuandika mabaya yako na kwa mwandiko ule ule uliotumika kuandika mabaya yako.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Wakati wana wa Israeli, Wayahudi wameandikiwa mabaya kwa lugha ya Kihindi na kwa miandiko yao, na ikaenea kwenye majimbo 127.
Ndiyo Baba. Yes.
Nataka nikwambie ilipofika mwezi wa tatu siku ya 21, lugha ile ile iliandika mazuri yao.
Ndiyo. Yes. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Barua zile zile zilitumwa kwa mazuri yao.
Ndiyo Baba.
Mwandiko ule ule ulitumwa kwenye mazuri yao.
Yes.
Nataka nikwambie ni mwezi wa tatu, kinywa kile kile kilichokulaani kitakubariki.
Oh!
Kinywa kile kile kilichotaja mabaya kitataja mema.
Amen. Amen. Amen.
Wale waliokudhihaki watakuinua, wale waliokushusha watakukweza.
Amen. Napokea. Napokea. Napokea kwa jina la Yesu.
Kile kilichotumika kukuchafua, kila njia iliyotumiwa na adui kukuchafua, kila njia aliyoitumia shetani kukuchafua, njia hiyo hiyo mwezi wa tatu huu ataitumia kukusafisha.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Amen.
My Lord, my Jesus. Nasema kila njia aliyoitumia shetani kuchafua CV yako, kuchafua status yako, kuchafua jina lako.
Yes. Yes.
Huu ni mwezi wa tatu leo tarehe 1. Ninakutabiria wewe ulioko hapa, wewe unayenitazama, wewe unayesoma, wewe unayesikiliza, ya kwamba ile njia iliyotumika kuchafua ndio njia hiyo hiyo itakayotumika kusafisha.
Ndiyo Baba. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Ile njia ambayo adui alitumia kuchafua ndio njia hiyo hiyo atakayotumia kusafisha.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Zile barua zilizoandikwa juu ya mabaya yako na ule mwandiko uliotumiwa juu ya kuandika mabaya yako na ile lugha iliyotumiwa kuandika mabaya yako, barua hiyo hiyo na mwandiko huo huo na lugha hiyo hiyo vitaandika mema yako, vitaandika shuhuda yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Wakati wanapanga mabaya walisahau wao wanapanga kwenye miezi ya kwanza, walisahau mwenye upako wa mwisho, na walisahau utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio Baba.
Heri uanze vibaya kwenye maisha yako alafu umalize vizuri.
Yes. Ndio.
Nataka nikwambie wamekuanzisha uanze vibaya ili Mungu akutengeneze.
Ndio. Ndio.
Wakati wa kutengenezwa wako ilikuwa Januari, wakati wa kutengenezwa kwako ilikuwa February.
Yes, yes. Ndio.
Hii ni March is your portion, my daughter.
Wow.
This is your portion, my son.
I take it. So.